Shukuru Mungu kwa siku nyingine tena, Bwana ameweza kutupa uzima, ametupa uhai, kwa sababu bila yeye hatuwezi kuwa jinsi tulivyo. Nataka mpendwa ujue ya kwamba vile unatembea hivyo sio eti ni nguvu zako, vile unatembea sio ni akili zako, hiyo hewa unayoipumua sio eti ni haki yako, lakini Mungu amekupa neema ya kwamba unapotembea, unapofanya shughuli zako, elewa ni yeye amekupa hiyo neema ya kuweza kutembea na kuenda kazini, kurudi nyumbani ukiwa salama. Kwa hivyo siku hii ya leo, wewe ambaye unatazama ujumbe huu siku hii, nataka kuzungumzia jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina nguvu. Na siku ya leo tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni wa 16, mstari ni wa 18. Ingawa nitaanza kusoma katika kuanzia mstari wa 16 twende 17 hadi tufike 18. Neno la Mungu linasema ya kwamba ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasitikika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Nataka kuzungumzia msichana ambaye alikuwa kijakazi, ambaye aliajiriwa na ndani yake kulikuwa na pepo. Na pepo hili lilikuwa pepo ambalo lilikuwa linafanya kazi na aliyemwajiri alikuwa anapokea pesa. Na hili pepo lilikuwa pepo la uaguzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uaguzi. Uaguzi ni nini? Ama wewe ushaienda mahali na haukujua unafanya nini? Uaguzi, pepo la uaguzi inamaanisha ya kwamba huyu msichana alikuwa na pepo na yeye alikuwa anaambia watu maneno yao, mambo yao yale yanafanyika kwa maisha yao, mambo ambayo yatakuja. Labda una shida, unaenda kwake, anakuambia mambo yako. Alikuwa na pepo la uaguzi. Na sijui wewe Mkristo kama ushawaienda kwa mtu akamwambia niambie maneno yangu. Wale wanaohusika na mambo haya sio eti wote ni wa Mungu. Mapepo yana uwezo ya kukwambia kitakachofanyika kesho. Mapepo yana uwezo ya kukwambia kile kitafanyika mwaka ujao. Kwa hivyo wale wanaenda kwa mtu unamwambia niambie mambo yangu, nataka nijue mambo yangu. Kwa hivyo huyu msichana alikuwa hivyo. Kwa hivyo alikuwa ameajiriwa, kazi yake ni watu wanakuja kwenye mji ule, wanapomkujia anawaambia mambo yao kila wakati. Anaambia kesho yatakuwa hivi, mwaka ujao itakuwa hivi, ukiona maisha yako yako hivi, kuna hivi kilifanyika. Pepo la uaguzi. Na ndio unasikia mtu anasema ninaenda kwa muombaji aniambie mambo yangu. Na ndio sababu nilikataa nikasema mimi sio muombaji. Mimi sio. By the way, can you translate muombaji? This is a beggar.
So me, I'm not a beggar. So huyu watu walikuwa wanaenda kwake awaambie mambo yao. Sijui kama ushaitoka ukaenda kwa mtu ukamwambia nimekuja mtumishi wa Mungu niambie. Unajua watu walijua, angalia haya ni mapepo, ni pepo ndani yake. Lakini ninaambia watu hawa ni watumishi wa Mungu, wanawahubiria. Pepo yanajua watumishi wa Mungu. Kwa hivyo pepo haliogopi kusema watumishi wa Mungu. Pepo linaweza pita hapa, nikipita linasema huyo ni pastor. Sio ni yeye anasema, pepo linafanya liambie mtu huyo ni mchungaji, huyo ni mhubiri. Ni pepo. Sio wote wanaotoa unabii ama kukwambia mambo yako ya kesho ama kukwambia maisha yako ama kukwambia ya kwamba hiyo siku, angalia siku yako kwa tarehe fulani ni hiki kitafanyika. Uaguzi. Uliza mwenzako, ulienda kwa mtu pia ukamwambia ni akwambie mambo yako? Mimi ni wengi hata wanakuja kwa ofisi. Andika, pastor, nimekuja niangalilie kwa maisha yangu ni nini inafanyika. Can you stop that nonsense? Ninasema hiyo ni upumbavu. Maanake sio mtu atakwambia mambo yako, tamani Mungu akwambie mambo yako. Kwa hivyo huyu msichana aliajiriwa watu waende kwake akiwaambia mambo yao, akiwaambia mambo yao. Watu wana travel, wanatoka mbali, ameajiriwa, yeye ana pepo la uaguzi. Hiyo ndio inaitwa uaguzi. Uliza mwenzako, ulienda kwa mwaguzi? Ushawahi enda? Kama ushaenda kwa mtu ukamwambia niambie mambo yangu, already ushaenda. Na hao hawatumi, sio Mungu. Angalia huyu anasema maneno, lakini ako na nini ndani? Pepo. Ni pepo linasema. Ni pepo lina uwezo kujua maisha yako. So unapomwambia pepo, kwanza utajitambulisha, linakushika, linakufuata. Kwa hivyo linaanza kukwambia wewe, au mambo yako iko hivi, mwezi ujayo kisirani nakuja, au sijui nini, alafu naambiwa sasa leta kitu ili tusimamishe kisirani, toa pesa fulani, alafu unatoa. Ni hivyo huyu dada, huyu kijakazi alifanya kazi. Akisha kwambia mambo yako, basi yule aliyemwajiri, basi huyu unalipa. Hili ni pepo la uaguzi. Pepo. Demon. And many of us are visiting demon possessed people. Tunatembelea watu walio na mapepo, watu wanaoamsha miungu. Mtu anaamsha mababu waliokufa, wanatoka kwa kaburi, wanaanza kukuambia mambo yako. Yesu akasema katika jina lake. Lakini watu wanaenda kutafuta watu waliokufa, mababu waliokufa. Wanaamusha mababu kwa makaburi, wanachinja kondoo, wanachinja wanyama, wanaamusha. Mizimu zinaamuka, zinaanza kusema mambo yako. Haimaanishi huyo ni Mungu. Hata mapepo yanatoa unabii. Mapepo yalijua Paulo ni watu wa Mungu, wanahubiri injili ya wokovu. Mapepo inajua. Inajua. So huyu dada, andiko likasema ya kwamba kila wakati alikuwa anawafuata wakienda kusali, wakienda kanisani kwa barabara, inaanza kusema hao ni watumishi wa Mungu, wanahubiri habari ya wokovu, hao ni watumishi wa Mungu. Angekuwa ni wewe ungesema nini? Huyu mtu ako sawa, si ni kweli? Lakini ni nini iko ndani yake? Pepo liko. Hata kanisani Mkristo anaweza kuja kanisani na yeye hajakombolewa, lakini pepo liko ndani yake, na hilo pepo lina uwezo wa kukutolea wewe unabii. That's why I counsel when I'm here, when God gives prophecy, no any other person. Kanisani pia kuna watu wamepagawa, hawajakombolewa, mapepo iko ndani yao. Anaweza kuambia nataka niombe na wewe, kumbe ni mapepo. Atakwambia nimelala nikakuona. Ndio sababu nilisema Mungu akupe spirit of discernment. Kwa sababu uelewe mapepo yanatoa unabii. Mapepo yanatoa unabii. Mapepo yanajua neno, yanajua imeandikwa. Sio kila mtu anayeomba ako sawa. Hapana.
Huyu anatoa na anakuambia mambo yako, lakini nini iko ndani yake? Mapepo. Mapepo iko tu ndani. Ndio hata kanisani unaweza kuja, mnaomba, mnaimba, mnaimba, pepo yako ndani ya mtu. Lakini baadaye nguvu za Mungu zikishuka, unaona mapepo inaanza kufanya nini? Yako. So nataka uelewe mapepo pia yanatoa unabii. Yalitoa unabii. Yakasema huyu hawa ni watumishi wa Mungu, na yanawafuata tu. Yanawafuata mahali wanaenda na inaambia watu. Na ukiangalia pepo ni kitu mwerevu sana. Inaposema hivyo, wale wanaohusika wanasonga, inawalaki wanatoroka. Ninaomba Mungu atusaidie tabia ya kuenda watu wakwambie mambo yako. Tabia unaambiwa kuna muombaji, alafu unaenda unamwambia nimekuja, nimeambiwa kuna muombaji, nimekuja uniambie mambo yangu, kile kinaendelea na maisha yangu. Alafu unakaa kweli unakausha macho na mwangalia. Unaenda tu kwa muombaji, unaenda kwa mtu unamwambia muombaji, nimekuja niangalilie mambo yangu. Unaenda kwa mtu aliyepagawa na mapepo, labda anatumia roho ya mapepo ya watu waliokufa, labda anatumia vitu zake za kukwambia mambo yako. Wacha nikusaidie. Ukishakaa na mtu kama huyo amekwambia mapepo imekuhudumia. Mapepo inapokuhudumia, yakishamaliza kuhudumia, kuna ile unasema ni sadaka unapeana, si kweli? Unapopeana, elewa wewe sasa umeparticipate kwa madhabahu mengine, sio madhabahu ya Mungu. Maanake sasa ni mapepo unayatumia kuonyesha kujua mambo yako. Uliza jirani, ulienda kwa muombaji na ukaacha huko, si ndio? Ukaambiwa ukitaka nikwambie mambo yako, toa kiasi fulani ya pesa, unaweka. Alafu unasema ule anaona mambo yangu yote. Ule ana nguvu anaona mambo yangu. Kumbe labda ni mapepo iko ndani, imejaa. Huyu alikuwa na mapepo na ilikuwa inasema. Na neno linasema huyu alipokuwa anaambia watu mambo yao, yule aliyemwajiri alikuwa anapata pesa mingi. Yaani anatumia mapepo kupata pesa. Ni hivyo hivyo unapata mtu anatumia uchawi kufanya biashara. Unasema ni madawa. Wacha nikwambie, kile unaweka kwa kazi yako sio dawa, ni uchawi. Sio dawa. Mwalimu, sio dawa, ni uchawi. Alafu anajifichia hapo ni dawa. Unakoroga kwa kitu unafunga ndani ya nguo unasema hii ni dawa inazuia mtu kuniangalia macho mbaya. Kuna wale unachanjwa unasema hii chanjo inafanya mtu akiniangalia macho mbaya haitanipata. Ama mtu akinipiga basi yeye atafura mwili. Wewe unaona mtu akugonge yeye afure mwili akufe. Ni uchawi ama sio uchawi? Yaani huyu mtu akapata mali kupitia msichana aliye na pepo la uaguzi. Yeye anaambia watu mambo yao, wanapeana pesa, na huyu anapata mali, anapata pesa, anajenga nyumba, labda anafanya vitu zake. Hata hivyo ninajua hata hii Kayaba sio wahubiri wote wako, na ndio sababu wakati mwingine tunasumbuana, maanake vitu wanatumia kudanganya watu sio za kimungu, sio za kimungu, sio za kimungu. Ni wapi Yesu alisema chinja kuku, mwaga damu ndio sasa mambo yako ikubalike? Ni wapi alisema leta huyo mnyama tuchinje ndio mambo yako ionekane? Hakuna. Tumia jina la Yesu ambalo liko na mamlaka. Na ni baada ya Paulo kuangalia huyu dada aliwafuata kila wakati, alikuwa anawafuata, sio siku moja, kila wakati wakiingia kanisani anafuata wa barabara, anaambia watu hawa ni watumishi wa Mungu, wanahubiri injili inayoleta wokovu, habari za wokovu, hawa watu wa Mungu. Kumbe ni mapepo yanasema. Na ikafika siku Paulo akakasirika, akaangalia huyo mjakazi na akakemea pepo ndani Yake. Akamwambia, wewe pepo, toka, mtoke huyu. Pepo likafanya namna gani? Likamtoka. Likamtoka. Kwa hiyo haimaanishi hata mtu akiongea kwa ndimi, kuna ndimi za mapepo. Umenielewa vizuri? Kuna ndimi za mapepo. Sio watu wote wanaongea katika ndimi hizo ni za Roho Mtakatifu, ni za mapepo zingine. That's why unaweza ona hapa kanisani mtu akija ataongea kwa ndimi, lakini baadaye tunatandikana na yeye. Nguvu zikishuka tunashika ni hiyo. Usitishwe na mtu kuongea lugha. Ndimi. Mtu asikutishe na ndimi, kuongea na ndimi. Hata mapepo inaongea ndimi. Si inasema ni watu wa Mungu. Mapepo inajua. Pastor akifika inaambia watu huyo ni pastor. Anapita. Yanajua. Unajua hata wewe mapepo inakujua wakati unakuja hapa inakujua. Unaenda kwa kanisa mahali fulani. Inakuja. Ndio sababu wengine wenyu mkitaka kukuja kuniona inawafungia barabara hamkuji. Inaiba fare. Inakuchanganya akili unasahau kuenda. Neno kubwa ambalo ninaangalia hapa siku ya leo, licha ya msichana huyu kutumiwa, na andiko linasema yule aliyemwajiri alipata mali, alikuwa anapata mali nyingi kutokana na mambo huyu msichana alikuwa anafanya. Andiko linasema ya kwamba ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi ya kuagua. Aliwapatia nini? Faida mingi. Yaani walitumikia pepo kupata faida. Aliajiriwa huyo mtu anatumia mapepo kupata faida. Hata wewe kuna mtu anaweza kukutumia kupata faida. Watu wanaweza kukutumia. Huyu alitumia mapepo kupata faida. Na ndio hata katika unapotembea katika town na kila mahali, unaona mtu ako na mama yake na mama amezeeka. Na huyu ni kijana na nguvu kabisa, lakini anashika mamake mkono the whole time, anazunguka barabara, jua ikiwachoma, akiambia mtu nisaidie, nisaidie the whole day. Tena kesho anafanya nini? Sasa huyu anafanya nini? Anatumia udhaifu wa mgonjwa kupata nini? Pesa. Anatumia. Mtu ana kidonda, anatumia kidonda kuitisha pesa. Unashangaa kuanzia last year ako pale mpaka this year ako pale. Kwani hiyo pesa alichukua yote inaenda wapi? Kuna watu wanatumia viwete kupata pesa. Wanatumia vipofu kupata pesa. Wanatumia watoto yatima kupata pesa. Wanatumia wajane kupata pesa. Wengine hako wanatumia magonjwa kupata pesa. Usishangae wewe umeokoka unajua Yesu, lakini saa zingine unaangalia hapo unasema nimekauka sana na huyu mdosi wangu lazima uende hosi ndio akupatie kitu. Naambia daktari niandikie nilikuwa mgonjwa, naandika pesa fulani, alafu unaenda unasema nilikuwa mgonjwa nilikuwa. Yaani unatumia ugonjwa kupata pesa. Yeah? Wengine wanatumia kifo. Kifo. Yaani tu mtu mmoja wa familia akikufa tu. Sasa hiyo ndio wimbo. Akikutana na Joyce, Joyce, nina matanga na niko broke. Joyce anamwambia pole, shika hii. Anaenda kwa Winnie. Winnie nina hivi, pole hiyo. Sasa utashangaa mwaka kitambo miezi 3 iishe amezika watu wangapi? Wakristo, wacha tutumie jina la Yesu. Wacha tuamini jina la Yesu. Na kama huyo alitumiwa, Paulo akakemea pepo ndani yake, hata na mimi ninakataa. Hakuna yule atatumia maisha yako kufaidika. Hakuna yule atatumia damu yako kufaidika. Hakuna yule atatumia pesa zako kufaidika. Kuna wengine wanasukuma mapepo ndani ya watu, ndio ukienda wanakutoa unalipa. Ninasema leo kama wanasukuma ndio uende, kuanzia leo hauendi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaotumia udhaifu wako. Huyu alitumia Dhaifu wa msichana kwa sababu ana mapepo akatumia kupata pesa. Wewe kuna mtu anakutumia. Kuna mtu anatumia damu ya jamii yako. Kuna mtu anataka damu ya watoto wako ili apate mali, ajenge, apate vitu vingi kutumia damu ya mwingine. Na leo nina cancel. Hakuna yule atatumia damu yako. Na kama amesukuma kitu ili atumie damu yako, ninaiambia iondoke ndani ya maisha yako ili wewe ubaki ukiwa huru. Alitumia. Ninaomba Baba wa neema atufungue macho ya kiroho. Yohana ikasema sio wote wamwitao Bwana Bwana watafanya nini? Sio wote. Na sio wote, hata wale wanahubiri wote ni wachungaji. Kuna wachungaji mikora. Sio yote anayetembea na Biblia akihubiri unasema ni pastor. Sio yoyote akiingia kwenye matatu unasema ni pastor. Sio yote anayeomba unasema ni pastor. Ni wachungaji wangapi tumepata mikora wanatumia mauchawi na vitu zao kudanganya watu? Ni wangapi mnaingia makanisa zile hata zieleweki? Ukijua Yesu, ukijua jina la Yesu litakomboa maisha yako. Kwanza wewe ambao unatazama mimi, nilishangaa kuona mtu wa heshima kubwa, CS mzima, anasema wachungaji wanalia sababu makanisa imefunga, hawana sadaka, hawana chakula. Ninakwambia wewe unayeangalia ujumbe huu, wengine tuliita tukifanya kazi, hatuhubiri sababu ya sadaka. Wengine wamesoma wakaacha kazi zao, hatukutoka msituni. Sio wote wanahubiri ili wapate sadaka. Kuna wale waliitwa kuwa na mwito wa kuhubiri Injili. Wewe unayedhani wachungaji wanahubiri kwa ajili ya sadaka, Mungu akusaidie sana. Na wachungaji sio watu wa kuonyeshwa vidole. Sio alisema ati tutakonda sababu ya nini? Sadaka hakuna. Mheshimiwa mzima. Mwingine pia anasema ati corona ikiisha wale wachungaji wataruhusiwa kuhubiri ni wale wako na degree. Nani aliona hiyo kitu? Mnajifanya hamkuona. Kwanza ni wa kweli huko. Simtaji jina, ni wa kweli. Ati wachungaji wahubiri tu na wale wako na degree. Kwani degree inatoa mapepo? Wewe ambao unatazama ujumbe, sio degree inatoa mapepo, ni jina la Yesu linatoa mapepo. Men and women of God are not desperate. God calls somebody who is able to work. Mungu anawaita watu walio na nguvu wa kufanya kazi. Hata Yesu mwenyewe alienda akaita wakina Yohana, walikuwa wavuvi. Unayenitazama, hata wewe mshirika unafurahia kwa sababu saizi wachungaji wanasumbuka. Kaa na hiyo sadaka yako na utakutana na Mungu na atakurudisha kwa huyo mchungaji, uende umwambie akusamehe. I'm addressing this. Kama tungekuwa kwa sababu ya pesa, my friends, saizi ningekuwa nilikonda. Ama niwapigie simu nikwambie Joyce, nitumie unga moja ya ugali. Nitumie wewe, nitumie sukari kilo moja. Let me tell you, Yesu hata alipotuma wanafunzi aliwaambia msibebe kitu. Msibebe hata nguo. Was Jesus a fool? Na akawaambia hata pesa zenu msifanye nini? Msibebe, nyinyi muende. So huyu mjakazi alitumiwa vibaya. Na yule aliyemwajiri anapata mali. Na mimi leo ninasema hutatumika vibaya. Hutatumiwa vibaya. Watoto wako hawatatumiwa vibaya. Hawatatumiwa.
Paulo. Yako ni yako. Na leo kila pepo, kila maroho ambayo inatumika na kuhangaisha pesa zako haitahangaisha tena. Na wale wanatumia mapepo kunyang'anya watu pesa, wanakusukumia magonjwa pesa iende, wanakusukumia magonjwa usifanye kitu. Kile kitaweza tambua kila kitu ni jina la Yesu. Paulo akasema katika jina la Yesu aliye hai, toka huyo mtu, na akatoka. Na hata leo ninaamini kama kuna neno linafanyika katika maisha yako, amini jina la Yesu, na unapoamini jina la Yesu maisha yako itabadilika. Unapoamini jina la Yesu, hata hali iwe ngumu, lazima hiyo hali itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sio irithi itabadilisha maisha yako, sio mganga atabadilisha maisha yako. Hapana. Jina la Yesu ndio lina uwezo, na hili jina linaondoa haya mapepo. Dada Paulo alipokemea hiyo pepo ndani yake akawa mzuri. Na ukisoma chini unapata ikabidi washike wakina Petro, wakashikwa haraka. Walishikwa kwa ajili ya kutoa nini? Pepo. Hakushikwa juu ameiba, hakushikwa juu amepiga mtu, hakushikwa juu amekosea mtu, ni kwa sababu amekemea mapepo lililokuwa ndani ya huyo dada. Na ndio sababu wachungaji walioitwa kwa ofisi ya ukombozi, Deliverance Ministry, sio wengi wanawapenda, wanachukiwa. Sasa nikikuja kwako na labda yule amekutumia mapepo ako pale na anafurahia venye unazunguka, wewe unaona atanipenda? Na mimi ninaomba nguvu za Mungu zikuwe na kila mmoja, na kila mahali utaenda zifanye kazi, kila mahali utaingia zifanye kazi, kila mahali utakanyaga zifanye kazi, chochote utaguza ifanye kazi. Jina la Yesu lina nguvu. Paulo akasema katika jina la Yesu basi mtoke huyu, na ikamtoka. Na mimi leo ninasema katika jina la Yesu, chochote kilicho ndani ya maisha yako, chochote kilichofunga maisha yako, kiachilie maisha yako. Yaani katika jina la Yesu, kama kuna magonjwa ambayo umeenda utibiwe ikashindikana, kuanzia leo katika hili jina, hayo magonjwa ya kuachilie. Wengine kila mara naamka kichwa inauma asubuhi, wengine sijui ni nini mpaka uumwe na sehemu ya mwili. Kuanzia leo sema jina la Yesu kwa maisha yako, na hilo jina limetosha kukomboa maisha yako. Hilo jina limetosha hata ukienda kazini, kuna visirani limekuzunguka kila wakati. Hebu muite jina la Yesu. Unapoliita basi Yesu atatenda yale anataka. Bwana Yesu asifiwe. That's why nasema jina hili lina nguvu. Mapepo ndani ya huyu msichana yalisikia jina la Yesu na yakatoweka. Kama mapepo yalisikia yakatoka, kwa hivyo hata wewe hali yako itakaposikia jina la Yesu, lazima hiyo hali itabadilika. Lazima itabadilika. Maanake hili jina ni tofauti na majina mengine. Jina hili sio kama ya baba yako na mama yako. Jina hili sio kama ya wajomba. Jina la wajomba halitoi mapepo. Jina surname ya baba yako haitoi mapepo. Jina la ukoo halitoi mapepo. Title zako hazitoi mapepo. Lakini jina la Yesu linatoa mapepo. By the way, hata jina la president haliwezi ng'oa mapepo. Jina la DP haling'oi mapepo. Halitoi. Lakini kuna jina moja tu ukiongea mapepo inasikia hiyo jina. Inasikia. That's why hata viziwi wanasikia. Kama kiziwi, mtu ni kiziwi, lakini ukimwambia in the name of Jesus receive your hearing, anaanza kusikia. Inamaanisha nini? Hilo pepo linasikia. No wonder ule msichana aliletwa hapa akiwa kiziwi, sikio moja alipoanza kusikia. How comes mtu hasikii na ukisema katika jina la Yesu uanze kusikia na anasikia? Which means hili jina lina nguvu.
Kila wakati Yesu akasema, omba chochote kwa jina langu, naye Baba yangu atakutendea. Kwa hivyo unapotembea kumbuka jina la Yesu. Unapoamuka kumbuka jina la Yesu. Unapoenda kazini kumbuka jina la Yesu. Hatari inapokuja kwa maisha yako kumbuka jina la Yesu. Na utakapokumbuka hili jina litatenda miujiza. Usisahau jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu linakomboa. Jina la Yesu linaponya. Ndio Paulo, wakina Sila, Paulo na mitume wote. Ujumbe uliopita nilisema ya kwamba kuna yule alikuwa kiwete, amekaa kwenye lango, alitarajia pesa, pesa hazikumsaidia. Lakini mtumishi wa Mungu alipofika akamwambia, katika jina la Yesu inuka na utembee. Akainuka na akatembea. Kama jina la Yesu linafanya kiwete anatembea, kama jina la Yesu linafanya kiziwi anaona, kama jina la Yesu linafanya kipofu anaona, kiziwi anasikia, wale waliotasa wanazaa, wale hawana kazi wanapata kazi, walio wagonjwa wanapona kwa ajili ya jina la Yesu. Wewe ni nani na mahitaji yako? Wewe ni nani na kilio chako? Wewe ni nani na maingo yako? Wewe liitie jina la Yesu na yeye atakutenda yaliyo mema. Jina hili lina nguvu. Hata mganga hapendi kusikia jina la Yesu. Mchawi hapendi kusikia jina la Yesu. Wanajua hilo jina lina nguvu. That's why hata mapepo mengine ukiambia jina la Yesu linakwambia achana na hiyo jina. Inakataa. Maana jina hili lina nguvu. Jina la Yesu lina nguvu na jina la Yesu linaponya. Kiwete anatembea kwa ajili ya jina. Kipofu anaona kwa ajili ya jina. Mapepo yanatoka kwa ajili ya jina la Yesu. Ni jina lililo kuu zaidi ya majina yote. Liamini jina la Yesu na Yesu atakutenda mema. Chochote kilicho ndani ya maisha yako, Yesu akasema omba kwa jina langu, omba chochote naye Baba yangu atatenda. Alikupatia access ya kutumia jina lake. Si kwa nini unahangaika na umepewa jina? Kwa nini unateseka na umepewa jina? Jina hili ni jina nyepesi, jina la Yesu. Yesu tu, Yesu tu ametosha. Yesu ametosha kwa maisha yako. Uliitie jina la Yesu. Mpendo, ukiamuka liitie jina la Yesu. Mwambie Yesu, ninaondoka, ninaomba unilinde. Atakulinda. Hatari imekupata, wacha kunung'unika. Hebu niite jina, liambie Yehova, unajua na katika jina lako haya yanayotendeka, ninaomba ya kwamba ukaingilie. Ataingilia. Yesu anaingilia hali fulani. Unajua unaweza fika hali hakuna mtu anakusikiza, hakuna mtu anakuelewa, hakuna mtu ako tayari kukusikia, hakuna mtu ako tayari kukaa na kusikiza yale unapitia. Lakini ukiita jina la Yesu uwe peke yako, Yesu atakusikia. Haijalishi ukiwa wapi, hata ndani ya kitanda Yesu atakusikia, ndani ya bafu Yesu atakusikia, barabarani Yesu atakusikia. Yeye hana condition hati ni lazima upige magoti. Hapana, unapoliitia hilo jina, kama Paulo walikuwa wanatembea na anasema katika jina la Yesu pepo toka, linatoka. Wewe uko ni nani? Hata wewe unaingia na kisirani imejaa kazini, wewe fika kwa mlango. Jana kulikuwa na kisirani, simama, sema katika jina la Yesu naingia kazini, na wewe visirani sitaki nikuone tena. Umenielewa vizuri? Mambo inaharibika kwa maisha yako, inuka na useme katika jina la Yesu, wewe maroho mnaoniandama, ninawaambia muhame kwa maisha yangu. Itahama. Badala ya kulia na kutafuta pasta sahihi. Unajua wengine wetu kuna vitu unaweza jina liko, lakini mbio ni nini? Pasta fanya namna gani? Mwingine mpaka homa, homa na anaita pasta. Homa unaita pasta, homa. Na maandiko inasema hiyo homa, Yesu alipoingia katika nyumba fulani akapata mama ni mgonjwa homa, aliekelea tu mkono na homa ikatoka. Hakusema toka, aliekelea tu mkono ikatoka. Na wewe sasa hiyo homa peke yake ni kama unakufa in next 1 minute. Pastor, nimewezwa, siko vizuri.
Uko namna gani? Ni homa. Nasikia tu kifua imekuwa mzito. Hata sipumui. Kwanza saa hizi ukishindwa kupumua, wacha nikwambie, uambie tu jirani nimeshindwa kupumua, ni corona. Limoni imekushika kifua unashindwa kupumua, ni corona. Bahati mbaya uingie supana uko na homa, na venye saa hii homa iko. Temperature imepanda. Ona. Temperature imepanda. Corona. Kuna shida. Kama ni homa, Yesu aliekelea aliye na homa mkono. Kama homa inajua Yesu, homa. How comes homa inajua? Joyce, how comes homa inajua mkono wa Yesu? Homa inajua mkono. Na sasa wewe ukiongea, mimi Joyce niko na Yesu na wewe utanitawala. Kuanzia leo nakwambia niachilie. Haitakuachilia, itakuachilia. Kweli, kuna vitu vingine anza kusimama sahihi. Sema ninajua nyinyi mapepo ambayo mlitesa jamii fulani, mkatesa ukoo fulani, mimi hamutanitesa, na katika jina la Yesu mimi na nyinyi tunaachana. Zitaanza kukukataa wewe mwenyewe. Zitakwambia wewe, hai wewe hapana. Hiyo jina umesema hatutaki. Labda uliitwa jina babu yako Kusimba. Wewe mapepo mlikaa ndani ya Kusimba. Mimi hamtakaa ndani yangu, muende naye kwa kaburi mahali alizikwa. Mpaka mwingine hatari kimpata anasema mama yangu kwa kaburi. Sasa analia jina ya baba, mama Mwiro. Sasa wengine wanatumia jina mpaka anaanza kulia, anasema mama uliniacha kwa hiyo kaburi ulilala. Kama unaona haya yananinapitia, sukuje unisaidie. Badala ya kuita Yesu unaita mtu aliyekufa kuja kukusaidia. Unaita mtu aliyekufa kuja kukusaidia. Unalia jina la mtu aliyekufa. Hatari imepatikana kwa boma. Unasema baba ulituacha, baba kuja utusaidie, ninajua unaona. Badala ya kuita jina la Yesu, unaita mtu aliyekufa, unamsumbua mahali amelala, unamwambia kuja, anakuja nini? Sasa wewe na fortune teller ni sawa. Unatumia mapepo ya baba yako. Wewe kama unalianga unatumia jina baba yako aliyokufa, unasema baba ulituacha. Kama uko kwa hiyo kaburi unaona ile inaendelea, kuja ututetee. Fortune teller. Wewe wacha kutumia jina la mtu aliyekufa, wachana na yeye alale kwa kaburi. Ndio sababu ninakupa jina la Yesu. Eh? Haki mama yangu aliyekufa, mpaka unaweka chini. Haki mama yangu aliyekufa, unaramba. Haki mama yangu aliyekufa. Akuone. Ati mama yangu aliyekufa, aone huyo mtu. Yaani unaamusha huyo mama aende kunyonga huyo mtu. Aende kumuona na akikuja atafanya nini? Eh? Nyinyi ni fortune tellers. Kama mnaliliana hao watu mnawaambia kujeni muone ile inafanyika. Kama ungekuwa singeteseka. Ona vile uliniacha sasa mimi niko peke yangu ninaonewa, hakuna mtu wa kunitetea. Nani? Hakuna vile Yesu atashuka wakati unalilia majina na majina ya watu waliokufa. Hakuna vile atakusaidia. Hakuna. Eh? Hakuna. Sasa shida zimekuja, unasema fulani angekuwa hapa singeteseka, na unasema unaanza kuangalia picha yake. Unaangalia picha unasema ona vile uliniacha. Yaani uliniona uliniacha kwa hivyo ukaniacha hivi. Ona hakuna mtu ananielewa na nina nani? Sasa wewe na mchawi ni nini? Unatumia watu waliokufa. Unaambia kama ulilala kwa unaona Western na Nyanza wanasemanga mtu akiwa anamwambia aje usilale kwa kaburi amu ufuate wale walifanya nini? Wanatumia nini? Baba tusaidie. Jina la Yesu lina nguvu.
Tumia jina la Yesu. Hali ikiwa ngumu, tumia jina la Yesu. Mambo yakiwa mazito, tumia jina la Yesu. Yesu akasema yote ambaye aliyempokea amempa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Kwa hivyo ukiwa na uwezo, you can command. In the name of Jesus, have power and authority to command the situation you are going through. You have power and authority. Wewe una nguvu, umepewa jina. Hilo jina umepewa, litumie vizuri. Litumie vizuri. Litakuokoa, litakuponya, litakomboa maisha yako, na Baba atakutenda yaliyo mema. Ningeomba ualike hili jina, mwalike huyu Yesu, mwambie Yesu, jina lako ni jina la nguvu, natamani uwe na mimi kila wakati. Ninapotembea kuwa na mimi, ninapolala kuwa na mimi, ninapoenda kazini Yesu ninaomba uwe na mimi. Mahali ninaenda sijui kile kinaenda kufanyika, naomba uwe na mimi. Watoto wangu wanaenda shule, sijui watakaaje. Yesu ni wewe unajua, ninaomba uwe na wao. Naenda kazini, Yesu uwe na mimi. Kazini kuna vikwazo, ninaomba unitangulie. Nena jina la Yesu kila mahali unaenda, litakusaidia, litakusaidia. Na hili jina ni jina tu peke yake, haliwezi fananishwa na jina lingine, lina nguvu. Mahali umekaa, naomba tuinue mkono wako. Nataka useme neno hili. Sema, Bwana Yesu, nakuhitaji kwa maisha yangu, kwa sababu jina lako lina nguvu. Hali ninayoipitia, kile kitaweza niokoa ni jina lako. Mateso ninayoyapitia, kile kitaniokoa ni jina lako. Magonjwa yanayonitesa, kile kitakachoniponya ni jina lako Yesu. Kwa hivyo siku ya leo nakualika ndani ya maisha yangu, unitawale, unilinde, unipiganie kila hatari iliyo mbele yangu ambayo siijui. Ninakualika Yesu, ni wewe utapigana vita hivi, na kila adui anayewinda maisha yangu anafanya mambo yake kisiri, lakini wewe Yesu unapokaa ndani ya maisha yangu, wewe utanipigania. Manake ulishinda vita kwa msalaba, kaburini ukashinda vita, na wewe ni mshindi. Ninaamini kuanzia leo utanishindania na utukufu utarudia Baba yako aliye mbinguni. Kuanzia leo ninakuamini na nitakutegemea katika maisha yangu. Baba, usiniache, unilinde kuanzia leo na siku zangu zote, katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea mtazamaji anayetazama kipindi hiki. Jehova, jina hili ni jina lina nguvu. Wale wanalitazama, huenda ako na magonjwa, huenda amehangaika, huenda amewekwa katika kifungo, huenda amesukumiwa mapepo, huenda amesukumiwa majini, huenda amesukumiwa magonjwa, huenda njia zake zimefunga. Katika jina la Yesu aliye hai, natangaza kufunguliwa kwake, natangaza kukombolewa kwake, natangaza uponyaji kwa maisha yake. Kuna wale wamehangaika wakati huu ulio mgumu, ninaomba jina la Yesu likomboe maisha yake, lilinde na kumponya. Jehova, naomba mkono wako wenye nguvu ukalinde watoto wako, ukalinde mpendwa anayenitazama. Damu ya Yesu natangaza kwa maisha yake, damu ya Yesu itawale nyumba yake, damu ya Yesu itawale kazi yake, damu ya Yesu itawale biashara zake, damu ya Yesu itawale safari yake. Wale wanaosafiri kwa magari, damu ya Yesu watawale, iwakinge na nguvu zote ambazo zinaweza winda maisha yako. Ninaomba nguvu za Yesu na Nguvu za Roho Mtakatifu zikulinde popote ulipo, na ni katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini, amen.